Kwa majina yangu ni Mchungaji Andrew Kaluma kutoka kanisa la Karama Full Gospel Churches of Kenya, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu ambaye tunaenda kushiriki neno la Mungu pamoja lililoandikwa katika kitabu cha Isaya 40 kuanzia mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, Je, wewe haukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana Mungu muumba miisho ya dunia, asimii wala achoki, akili zake asisungusiki. Huwapa nguvu wasimiao, huwaongezea nguvu yeye aliyekuwa na hana uwezo. Hata vijana watasimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatasimia. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya hili neno ninapo lishiriki pamoja na watu wako. Mungu, ukatubariki na uwe pamoja na sisi, tupatie ufunuo hata wale ambaye wanaotutazama wakiwa manyumbani mwao. Ewe Mungu, wapatie nguvu kupitia neno hili, wakapate nguvu na uendelee kuwa pamoja na wao. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Hili linaanza na swali likiuliza mtu ambaye amuelewi Mungu na nguvu zake, hili aweze kuelewa vizuri, maana Mungu wetu hawezi akasungushika. Huwezi ukawa na uwezo wa kumchunguza Mungu, na Biblia inasema ya kwamba amjui ya kwamba Mungu apungukiwi na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kile nataka kusema ni kwamba hata kama mtu mwenyewe anaweza kupungukiwa na nguvu, Mungu wetu ni wa milele na hawezi akapungukiwa na nguvu. Nguvu zake zinaonekana mpaka miisho ya dunia, na hata pia yeye achoki. Kuna jambo ambalo nataka uelewe ni kwamba Mungu wetu yule ambaye tunayeamini, yeye achoki na hata apungukiwi na nguvu. Jambo la pili, ningependa uelewe ya kwamba yeye anajua lolote linaloendelea, hata yale yanayoendelea katika maisha ya wanadamu katika dunia hii. Ni mambo yaliyo na uchungu, dhiki kuu ambayo tunasikia hata katika mataifa mengine. Watu maelfu wameshaaga dunia kwa sababu ya magonjwa. Hata zile nchi ambazo kwa Kiingereza tunasema ya kwamba ni super powers, wamefika wakati wa kiwango ya kwamba wanamtarajia Mungu. Nilikuwa ninatazama mahali kwingine, ninaona waziri mkuu wa Italia akiita watu barabarani wakisema ya kwamba na pale wamefika ni bora tu ni Mungu awasaidie. Hakuna mwanadamu aliye na uwezo, madaktari wameshindwa, ndawa hazipatikani. Lakini nataka kusema ya kwamba tuna Mungu ambaye apungukiwi na nguvu. Yeye anajua, yeye achoki, hata ingawa watu wa dunia wanaweza kuwa wamechoka. Wale tunaotarajia pengine wamechoka, wamekosa nguvu. Mungu wetu akosi nguvu, na yeye bado anapatia nguvu wale ambaye wazimiao. Kama tuna mtu ambaye aliye nyumbani, umekuwa ukitiwa nguvu na wale wengine, na siku ya leo hauendi kanisani, hauna mtu wa kukutia nguvu, nataka kuambia ya kwamba tuna Bwana Mungu wetu ambaye anaye tupea nguvu hata kule manyumbani tuliko, hata wale ambaye wamejisikia kwamba ni wagonjwa, tuna Mungu ambaye hatapungukiwa na anatupatia nguvu. Biblia inasema ya kwamba hata vijana watakosa nguvu. Hii nataka niwajulishe tu kidogo. Ukiangalia taifa kama Marekani ama Uchina ama taifa kama Ufaransa na Uhispania na mataifa yale mengine ambayo tunasikia ya kwamba wamelemewa sana na haya magonjwa, wamekosa nguvu. Waliokuwa wanatarajia kuenda pengine kutubiwa kule katika yale mataifa, unaona hata wao wanahitaji msaada. Nilishangaa nilipoona ya kwamba nchi changa ambaye imekumbwa na vita kama Somalia wanatuma Watu wanatuma madaktari waende wakasaidie taifa kama ya Italia. Hii ni jambo ambalo halijawahi kuonekana duniani tena. Ndio ninakuambia ya kwamba Mungu wetu apungukiwi. Wale ambaye tulikuwa tunatarajia wamekosa nguvu, lakini tuna Mungu ambaye bado aliye na nguvu katika taifa letu la Kenya. Mungu atatushindania katika maisha ya Wakristo wote wanaomtarajia Mungu, bado Mungu atakushindania. Wewe ukiwa nyumbani na kutia nguvu, ni kuambia ya kwamba Mungu ana uwezo, Mungu ana baraka zake, Mungu anakujua. Pengine tuna watu hata wamefukuzwa kazi kwa sababu hata kazi zimefungwa kwa sababu ya haya magonjwa na shida ambazo zilioko katika dunia. Bado tuna Mungu na sisi tuko na matumaini. Kile tulicho nacho ni kujua ya kwamba tuna Mungu wetu. Anasema ya kwamba hata vijana watakosa nguvu, hata watu wale ambaye wanaotarajiwa watakosa nguvu, lakini wanaomtarajia Mungu hawatakosa nguvu. Ujumbe wangu ni huu: mtarajieni Bwana Mungu na utapungukiwa na nguvu. Mtarajie Mungu wetu aliye juu mbinguni, anayesaidia, anayejua mwanzo na mwisho, kama vile alivyomwambia mtumishi wake Nabii Yeremia, wakati ulipoumbwa, hata kabla haujaumbwa katika tumbo ya mama yako, nilikuwa ninakujua. Wapendwa, nataka kuambia ya kwamba Mungu anatujua hata kabla ya sisi kuumbwa, hata kabla ya dunia kuumbwa, alikuwa anajua yale yatakao tokea katika dunia, na Mungu wetu anajua kila jambo. Kile kilicho kikuu ni kwamba tukiwa bado tunamtarajia Mungu, hatutakufa. Tujue hatutakufa, lakini tutaishi. Tutaishi kufanya mapenzi ya Mungu. Na haya magonjwa yamekuja yawe funzo kwetu, sio ya kwamba yamekuja ili sisi tukufe. Nataka kukuambia ya kwamba kama kuna yule mtu ambaye amekosa tumaini, anajisikia ya kwamba atakufa kesho, hautakufa kesho. Kataana na hayo mambo, hautapatwa na hayo magonjwa. Mungu atakuwa pamoja na wewe na atakulinda. Hata wale ambaye wame kwa njia moja ama ile ingine wamepatwa na hayo magonjwa, tunaombea katika taifa letu ya kwamba Mungu awashindanie na Mungu awaponye. Kwa hivyo nimekuja kukupatia tumaini na nikwambie ya kwamba mtarajie Bwana Mungu, mtarajie Bwana Mungu siku zako zote. Omba hata zaidi ya vile ulikuwa unaomba. Ni wakati wako ukiwa peke yako. Kuwa na wakati wako peke yako na Mungu. Uombe, soma neno la Mungu. Sio lazima muwe watu wengi ili umwabudu Mungu hata katika nyimbo. Hata ndani ya nyumba yako unaweza kuimba nyimbo za sifa, umsifu Mungu na umtukuze na jamii yako, na Mungu naye atakusaidia na atakupatia nguvu. Kwa hivyo nimekuja kukutia nguvu, nikwambia ya kwamba wanaomtarajia Mungu na wanaomtegemea hawatapungukiwa, lakini wataendelea kupaa kama tai, wataendelea kupata nguvu mpya, maana tuna Mungu yule ambaye anayetupenda, Mungu yule anayetushughulikia, Mungu yule anayetupatia chakula, Mungu yule anayetupatia chochote kile tulicho nacho. Unakumbuka wakati mmoja Yesu alipowaambia mitume wao ya kwamba alipokuwa anawatia nguvu na kuwaambia wasipungukiwe na chochote, maana hata ndege wa angani hawalimi, hawaweki kwenye ghala, lakini Bwana Mungu anawapatia chochote wanachohitaji. Kwa hivyo nataka nikuambia ya kwamba tuna Mungu wetu, tuendelee kumtarajia hata zaidi ya hapo awali, tumpende na hata sisi tupendane. Jambo la tatu nikimalizia ujumbe huu ni kuwa na wakati mzuri, hata kutia wale wengine nguvu. Kama ni simu, wapigie wenzako, marafiki, Wakristo wenzako, watie nguvu, mpatie ushuhuda yale yote unayopitia, mwambie, ombeni pamoja, hata kupitia simu, kwa jambo lolote lile, watieni nguvu wale wengine. Na hata Mungu pia akikusaidia pia, hata kama ni chakula. Unajua tuko wakati ambaye watu wengi kama ni kazi zimefungwa, hawafanyi lolote. Ni wakati ambaye hata wengine wanapungukiwa hata na chakula na hata pia vinywaji. Ninataka kukuhimiza ewe mtu wa Mungu, wakumbuka wale wengine, Wakristo wale wengine, wapatieni, maana ni Mungu anayetupatia. Biblia inasema kwamba Mungu ubariki wale wanaotoa kwa moyo mkunjufu. Jambo la mwisho ni pia ni vizuri sana hata pia kusimama na kanisa, na ninataka kutangazia watu wote wa kanisa hili na hata makanisa yale mengine Ni wakati kama huu makanisa pia yana mahitaji yake. Ukiangalia kama ni stima, ma watchman, ma caretakers na hata wachungaji pia wanahitaji watu wanaosimama na wao. Hata kama hatuendi kanisani, kanisa mambo yale ambayo yalikuwa ni ya kawaida na yanayoendelea, nataka mkumbuke ya kwamba kanisa halina njia zingine za kujipatia ama support inatoka kutoka kwa mtu kama wewe. Simama na kanisa lako na Mungu naye atakubariki. Kwa hivyo nikimaliza nasema ya kwamba hautapungukiwa, hautakosa nguvu, Mungu atakuwa pamoja na wewe, Mungu atakubariki na Bwana Mungu hawe pamoja nanyi milele na milele. Shalom, shalom, shalom. Mungu awabariki. Amina. Nataka niombe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wetu ishie milele, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya neno hili ambalo Mungu umetuwezesha kulizungumza pamoja na hata pia kushiriki na watu wako wale wanaotutazama hata wakiwa manyumbani. Ninaombea kila mmoja baraka, Wakristo wetu wote na wakabidhi mikononi mwako, wale walio na nguvu na wasio na nguvu, Mungu kawasaidie. Ninaomba wakati huu Mungu, hata taifa letu la Kenya, Mungu wetu ukalibariki na ukatusaidie. Tumesikia mambo mengi ya magonjwa ambaye Mungu Baba yametutia hofu, lakini nataka kusema ya kwamba hakutaonekana vifo katika jina la Yesu Kristo, na hata pia hayo mapigo Mungu ukatuondolee. Ninaombea taifa letu, ninaombea dunia nzima, ninaombea hata wale wanasayansi, Mungu naye wasaidia hata kufumbua na kufanya utafiti wa mandawa, Mungu kawatumie pia wakae msaada kwa dunia nzima, na Mungu uwasaidie. Asante Mungu wetu, nakabidhi kila jambo mikononi mwako. Walio wagonjwa Mungu ukawaponye. Walio na mahitaji wakati kama huu Mungu kakutane na hayo mahitaji. Na Mungu wetu kafundishe kila mmoja kupitia Roho Mtakatifu njia ya kukutegemea wewe na kukungojea. Mungu, nimeomba haya yote kwa yakiwa machache katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen, amen.
Yes, my name's Mother Mucheke or Mrs. Tony. Thank God for the preaching that I've heard from Karama Full Gospel Church through the YouTube. I would encourage each and everyone to subscribe to Karama Full Gospel Church so that you may be blessed wherever you are, even there at home. You may listen to the word of God from Pastor Andrew, and I hope you'll be blessed just the way I've been blessed. May the Lord bless you.